Peace Kwanza on the beat.
Ah, ah. Naitwa Malava, kila siku nalilia mapenzi, kumbe mekabwa jamani. Nilizani siaba ntulie, nimepata mapenzi, kumbe mevaba duniani. Ila kuwa nawe kwangu furaha, naridhika kwa shida njaa, kuwa nawe kwangu furaha.
Oi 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 oi. Oi, niambie Lizzy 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 boy. Kama kawaida wa vipi? Kama kawaida fresh. Nani tena?
Bwana, huyu ni moja kati ya mashabiki wangu wakubwa sana.
Ah, fresh. Au vipi mwanangu?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Jackson.
Fresh. Naona mkubali sana Lizzy boy.
Namkubali sana Lizzy Boy.
Fresh. Sasa umesikia? Ngoja nipige naye kidogo story, utakaa naye tutapiga naye story. Fresh. Kama kawaida. Bwana Lizzy boy vipi?
Kama kawaida mzee.
Fresh. Mbona mwanangu napenda sana kujificha ficha kwa sababu gani?
Ah, si unajua najua kali sometimes napenda sana kutulia maeneo fulani amazing, natulia kama hivi.
Ndio, vipi? Fresh.
Fresh.
Ah, Lizzy boy bwana.
Yeah.
Nafurahi sana kukutana na wewe kwa sababu nakutafuta kitambo sana, tunakosana kosana vipi sana michakato?
Da, nashukuru Mungu wangu, michakato inaenda, Mungu anasaidia.
Ndio.
Yeah, harakati zinasonga.
Fresh. Fresh. Wewe Lizzy boy bwana, sauti yako unalibana au unakwaje kwaje? Maana Lizzy boy watu unawachanganya kwenye mambo ya masauti. Unakuwa unafinya sana sauti au unaenda kwenye Cubase wanafinya finya vitu fulani hivi? Maana nyinyi wasanii mnaelewa.
Hapana, kwenye Cubase kule hamna plug yoyote ambayo inahusiana na kubana sauti ya mtu hata moja, zaidi ya kusafisha na kuweka sauti iwe kwenye muamala wake yule.
Ndio. Ndio.
Ila mimi sauti yangu ninacho, sibani wala sifanyi nini.
Ndio.
Hata ukiniamsha usingizini ndo nitavoimba hivyo hivyo.
Au unakula sana mayai mabichi.
Hapana. Hapana.
Nasikia Lizzy boy bwana wewe. Nyimbo zako nyingi wanapenda sana wanawake kutokana na sauti yako. Hiyo ni ukweli kiasi gani Lizzy boy?
Da, mimi naweza nikasema kwamba asilimia nyingi sana watu wanawake ndo wanakubali sana kubembelezwa na nini, na sauti mzuri yoyote ndo inakuwa inabembeleza mtu.
Ndio.
Kwa wanawake siwezi nijua sababu ndo hiyo au vipi, ila sina uhakika zaidi.
Kwa sasa Lizzy boy, kwa nini hiyo sauti yako ambayo unaimba wewe, elewa, watu wanasema ah, mwanangu Lizzy boy kwa sauti yake hii ilifaa imbe Bongo Flava. Kwa nini umeamua kuingia kwenye singeli?
Da, singeli bwana, kiukweli kabisa mi kabla sijaimba singeli ni naimba Bongo Flava na hadi kesho naimba Bongo Flava, ila nimeangalia je, watu wanataka nini, kwa sababu kwa huku au kuangalia tu sasa hivi kwenye mashow na nini, kitu ambacho kinabamba ni singeli. Hata ukipiga tu beat bila kuimba watu wanaanza kucheza, tofauti na sina muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Kwa hiyo Bongo Flava naimba, lakini sijaweka kibiashara zaidi.
Ndio.
Singeli ndio nimeifanya kama biashara kwa sababu ndio kitu ambacho kinabamba sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye Bongo Flava ushahama tayari au umeamua moja kwa moja kwenye singeli?
Kwenye Bongo Flava siwezi nikasema nimehama kwa sababu ni kitu ambacho nakifeel.
Nataka nifahamu kati ya uproducer na kuimba kipi kimeanza kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi nimeanza kuimba kabla hata kuwa producer.
Kwa hiyo uproducer umesomea kabisa au ndo katika ujanja ujanja kwa sababu wewe ni msanii ukaona bora niingie na mambo ya producer?
Kwamba producer sio kama, siwezi nikasema ni ujanja ujanja, kwamba ni kitu ambacho japo nilikuwa naimba mwanzo, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Yaani nilikuwa natamani sana niwe producer na pia ni mwimbaji. Ya, ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana. Kwa hiyo kitu ambacho kipo moyoni lazima utakuwa unakipigania siku zote. Kwa hiyo nimepigana, nimepambana, nashukuru nilipofika Mungu amejalia.
Kwa hiyo nataka nifahamu kitu kingine kwamba hii kazi ya uproducer ulianza kujifunza kwa nani?
Kazi ya producer kwanza nimeanza kutu mwenyewe wakati, yani kwamba nikiwa naenda studio hivi, kwa sababu wakati huo nipo da, kwa labda producer ananifanyia kazi, mimi huwa nakuwa nyuma hivi. Kwa anachokifanya kile wanakina. Kwa nikirudi nyumbani nilikuwa na mashine. Nikirudi nyumbani na najaribu kama anavyofanya mpaka nilipokutana na Spizi na mengi sana nikajua kupitia yeye.
Kwa hiyo nataka uniambie Spizi amekufundisha vitu vingi sana.
Ya, kiasi chake naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Kwa sababu anasema akili ya kupewa ongeza na kwako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimejiongeza mpaka nipofikia, nashukuru Mungu.
Wanasemaga asilimia kubwa kwamba wanafunzi mara nyingi wanawapita wale ambao wanawafundisha. Wewe kwako wewe Spizi umempita kwa kiasi gani?
Da. Yaani kiukweli jambo hilo siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu wanaojua ni mashabiki wenyewe pamoja na wasanii ambao wanafanya kazi, kwa hiyo ndo wanajua Hapa vipi na hapa vipi.
Ila wewe kwa wewe unaonaje?
Kwamba wanasemaga mimi siwezi nikasema kwamba nimempita au siwezi nikasema amenipita, kwa sababu kila mtu ndo kama hivyo, mimi ujuzi nimepata kwake na pia mimi nimejiongeza na vitu vingine. Kwa hiyo huenda ambavyo vingine anavijua mimi sivijui, na vingine ambavyo labda mimi navijua yeye pia hajawahi kuvijua. Kwa hiyo ndio iko hivyo yani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnafanya kazi pamoja au kila mtu anafanya kazi kivyake?
Kwa sasa hivi kila mtu anafanya kazi kivyake. Kila mtu ana ofisi yake na kila mtu anafanya kazi kivyake. Yeah.
Kwa hiyo nataka nijue kwenye upande wa Bongo Flava ni msanii gani ambaye unampenda kumsikiliza sana?
Kwenye upande wa Bongo Flava kuna jamaa fulani anaitwa Chidi. Yeah.
Unaangalia umelinganisha masauti nini ukaona ndo hapa hapa.
Hapana, hapana. Yaani kwamba yule jamaa mimi nilikuwa namkubali kitambo kabla hata hajatoka.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nafahamiana naye na nilikuwa nakaa naye. Yaani kama ni brother yangu ambaye yani wakati huo mimi bado naso kwenye game, yeye alikuwa tayari yupo kwenye level fulani ambazo mimi sijamfikia.
Mlikuwa mnakaa sehemu. Kwa hiyo mlikuwa mnashauriana vitu tofauti tofauti au ulikuwa unamuona tu mazingira fulani?
Yaani kwamba yani kama hivi anaweza akatokea pale studio akatukuta kwamba sikuwa na urafiki naye karibu, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu kabla.
Ila na wewe nakufahamu.
Siwezi kwa sasa hivi siwezi nikasema kama ananifahamu sababu ni muda. Yeah.
Kwani Dar ulikuwa studio gani?
Da, nilikuwa kuna studio fulani inaitwa Voice.
Voice.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa mnakutanishwa wote wenye mavoice wale mnakaa sehemu moja.
Hapana, yani kwamba Voice ni jina tu la studio.
Ndio.
Kwa mtu yote ambaye mwenye kipaji alikuwepo hapa.
Kwa hiyo nataka nijue kwa nini ulitokea kurudi, kwa sababu asilimia kubwa anasema mziki kwa mikoani na kwa sio sana, lakini kwenye mafanikio makubwa ni mjini huko kwa ambao kutoka wewe, inakuwaje?
Sababu ya kufanya mimi nirudi. Yani kitu ambacho kwanza wanasema kwenye mziki ni kule sawa, lakini mimi nimeenda kule pia ni kujifunza vingi, na ndio maana hata nilivyorudi huku watu wengine wanashangaa, wengine walikuwa wanijui kabisa kama mimi huku ndo nyumbani, lakini nimerudi kwamba nimerudi na vitu ambavyo vitofauti na ambavyo vipo huku. Ya, ndio maana hata ukinisikia mimi sauti yangu na nini ni vitu mtu mwingine anaweza akasikia tu jamaa labda upo town, kumbe ni hapa hapa. Yeah.
Kwa hiyo una mpango kurudi tena au umeamua tu kwamba kutengeneza mziki wako huku na maisha yako yote yawe huku?
Kwa sababu katika mziki sina malengo kwamba mziki wangu uwe kwa ajili ya sehemu fulani. Lengo langu kwamba nifike kama walipofika watu wengine. Kwa hiyo siwezi nikasema nitafanya mziki tu nyumbani, hapana. Kama inapohitajika mimi nirudi kwa ajili ya kazi, nitarudi, nitafanya kazi, nitarudi nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo role model wako kwa upande wa singeli ni nani?
Huku mimi naweza nikasema Mudi msanii namkubali sana.
Mudi msanii.
Yeah.
Alafu kwa upande wa kinyumbani nyumbani huku nitajua wasanii watatu ambao unawakubali. Kwanza namba 1, namba 2, hesabu kinamba. Nataka uanzie namba 1.
Ya, namba 1 hapa namweka Baga.
Namba 2.
Namba 2 namweka Bazo.
Namba 3.
Namba 3 kuna jamaa huyo anamuita Dox.
Dox.
Yeah.
Kwa upande wa ma DJ.
Upande wa ma DJ namba 1 mimi naweza nikasema neke kwa namba pia.
Uko namba.
Namba 1 naweza nikasema DJ Suma.
Namba 2 nani?
Namba 2 Joba.
Namba 3.
Namba 3 Vituko.
Vituko.
Yeah.
Hivi wewe upo timu gani? Upo timu Suma au timu Joba?
Mimi sina timu, mtu wote nafanya naye kazi, sina timu.
Ndio.
Yeah.
Vipi ushawahi kufikiria kufanya kazi na nani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa wasanii au kwa ma DJ?
Kwa ma DJ na kwa wasanii?
Kwa wasanii ambaye nataka nifanye naye kazi ni Bazo. Ila kwa ma DJ nataka nifanye kazi na Joba.
Anafanya kazi na Joba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mikakati yako ya kuachia ngoma na inakuwaje, au na sasa hivi unasema kwamba ngoja niendeleze kwanza mpango wa studio, baadaye mambo ya ngoma nitajua baadaye?
Yaani kwa sasa hivi kwanza narekebisha kwanza studio, itakapokuwa safi taendelea na project.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nafahamu kitu kingine, nasikia wewe na Spizi mlikuwa mnafanya kazi sehemu moja, ila nasikia sasa hivi kila mtu ameshafanya mipango yake, ameshasambaratika. Kwa hiyo nataka nijue kwamba chanzo cha kusambaratika ni kitu gani?
Chanzo kwamba hapakuwa na ugomvi wala hatuna misunderstanding. Tupo fresh, tunapiga story fresh, ila tu tumeamua kwamba kila mtu afanye kazi.
Wewe umeamua au yeye ameamua? Kuwa mkweli, Jaa Quality na Spizi anakuangalia hapa na watu wengine wanakuangalia. Nani chanzo kusema mwanangu mimi naona bana tusambaratike?
Yani issue kwamba sio kusambaratika. Issue kwamba kwa sababu hadi sasa hivi kwamba yani kama ofisi imejigawa kati. Kwa hiyo mimi nipo huku, yeye yupo huku. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio unasema mwanangu, ngoja tu tunani kila mtu afanye issue zake.
Yeah. Mimi yes.
Kwa hiyo na kitu kingine ambacho unakifanya sasa hivi ni kutengeneza ngoma zako, na vipi mawasiliano naye yako vipi wewe na Spizi?
Mahusiano yapo. Tunaongea fresh, panapokuwa na tatizo tunarekebishana, napokuwa na shida namwambia, napokuwa na shida ananiambia pia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwamba mara mwisho nyimbo ambayo umeitoa ilikuwa nyimbo gani vile?
Inaitwa Shemeji.
Shemeji. Ile nyimbo ni ya Baga Mawida au ya kwako wewe?
Nyimbo ile naweza nikasema nyimbo ni project ya studio. Yani ni studio ambayo ndio imeandaa project kwamba nimuite Baga hapa, Lizzy hapa, tukafanya kazi, kwamba ile nyimbo ipo chini ya studio.
Mbona inasemekana kwamba ile nyimbo ya Baga Mawida? Nishafanya interview na Baga Mawida akaniambia ile ngoma ni ya kwake, wewe amekushirikisha. Kwa hiyo unaponiambia ile nyimbo ya studio nashindwa kuelewa hapa, na watazamaji wa Quality washindwa kuelewa kwa sababu wamefuatilia interview ya Baga Mawida, wewe leo unasema ile nyimbo ya studio. Studio kivipi?
Yani kwamba studio yote inakuwa na project zake zinaandaa, bwana sasa hivi tufanye kazi, inabidi tumtafute mtu fulani tumweke hapa, huyu mtu inabidi aimbe na mtu fulani, ngoma itoke. Ngoma sio ya Baga wala sio yangu, ngoma ni ya studio.
Kwa hiyo Baga bwana ametudanganya, kiukweli Baga ametudanganya.
Siwezi nikasema amewadanganya, sijui yeye mwenyewe ameongea hivyo kwa mantiki gani, ila ngoma kiukweli ngoma ni ya studio, sio ngoma ya mtu.
Kwa hiyo napenda kumwambia nini, kwa sababu ameshasema ngoma ya kwake na watu wengi washaamini hivyo kwa sababu wameshasikia kutoka kwake. Kwa sababu ile nyimbo imeandikwa kwamba ex, mimi najua moja kwa moja kwamba ile ngoma ya wote wawili, na lakini wewe umekuja kunithibitisha kwamba ile ngoma sio ya mtu, ni ya studio tu, mlikabidhiwa nyinyi kwamba muimbe kwa sababu mnajulikana na kitu kama hicho. Kwa hiyo unapenda kumwambia nini sasa hivi?
Mimi siwezi nikamwambia chochote kwa sababu anaweza pia kwamba ana uhuru au ana sheria yoyote ya kufanyia show na kusema kwamba nyimbo ya kwake, kwa sababu project ya studio kwamba inatuhusu sisi studio, ila unapotoka huko hata mimi naweza nikasema ya kwangu pia, lakini naporudi studio ngoma inabaki kwa ni ya studio. Ushanielewa? Ipo hivyo yani.
Kwa hiyo studio hiyo alikuwa anamiliki nani? Kwa sababu studio haiwezi kukaa bila kumiliki mtu. Unaposema studio mtu haelewi. Studio alikuwa anamiliki nani? Kwa sababu kila nyimbo lazima kuna mmiliki ambaye amesema mwakutanisheni nyinyi nani?
Studio ni kwa mimi na Brother Spizi ndo ambao tulikuwa tunasimamia studio na ndo wenye studio.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mwenye madaraka nyimbo ile pale ni Spizi.
Naweza nikasema mimi na Spizi kwa sababu si ndo wenye studio.
Sasa mara kwanza mbona mara kwanza umekanusha? Umesema mara kwanza Umesema kwamba ile nyimbo ni ya studio, umeelewa?
Nimekanushaje?
Kwa hiyo studio aliyokuwa anamiliki ni nani? Wewe na kumbe studio ilikuwa moja kwa moja kwamba
Yeah, kwamba hapa mimi nimeongea kama msanii, sijaongea kama mwenye studio.
ndio.
Yeah, nikirudi kwenye upande wa studio nitaongea pia kama mwenye studio ambaye naimiliki nyimbo. Ila nikija kwenye usanii nitaweza nasema kwamba ni nyimbo ya studio. Naporudi kwenye studio, mwenye studio nani pia naweza nikataja na mimi pia ndo mwenye studio.
Kwa hiyo studio mara kwanza wewe mlikuwa mmeshirikiana kabisa wewe na Spizi. Kwa hiyo studio kila mtu alikuwa ametoa nguvu yake au mwingine tu alikuwa anachangia kitu fulani na kitu fulani, au mliamua kununua vitu kwa mara moja ndio mkatengeneza studio na Spizi kipindi hicho?
Kwamba kila mtu alitoa vitu vyake, bwana mimi natoa hiki, mimi natoa hiki, tufanye kitu fulani. Ndio hivyo tokea.
Ndio. Kwa hiyo wewe unatengeneza muziki aina gani? Unatengeneza tu singeli tupu, unatengeneza na mabiti ya Bongo Flava au unatengeneza kitu gani?
Mimi kwangu kasoro taarabu.
Kasoro taarabu. Ila muziki yote unaifanya.
Kasoro taarabu ndio sifanyi.
Ndio.
Ila bongo flava hizi, singeli, gospel napita nazo.
Wewe unadhani wasanii wa kusini umewazidi nini?
Wasanii wa kusini nimewazidi vitu vingi sana.
Kwanza
Cha kwanza, yani mimi siimbi kama wanavyoimba wao.
hao wanaimba nini, wao wanaimba nini?
Yani kwamba mimi nachoimba naimba kitu ambacho kinaeleweka, kwamba mtu yoyote hata mzee anaweza kukaa na jukuu zake au mama na familia yake, mzee na familia yake wakasikiliza nyimbo yangu bila wasiwasi wowote, sababu hazina matusi na zina ujumbe pia.
Ndio.
Yeah.
Kingine?
Kingine pia mimi sina siimbi kwamba yani siimbi mradi, mimi naimba kama kazi. Sababu kuna watu wengine wanarekodi tu mradi nao waonekana wanaimba, lakini waimbi kama kazi. Ndio maana unaweza kusikia kila siku mtu anatoa ngoma mpya, kila siku ukimuuliza umepata nini kwenye ngoma hana anachokisema.
Nitaje wasanii wawili ambao unahisi kwamba wanaimba tu vitu ambavyo havieleweki.
Na wasanii wengi ambao wanaimba hivyo mimi wagasi, yani hata majina yao siyakalili. Yani ningesikia leo wagasimalize hata nyimbo yenyewe.
Kwa mfano kama nyimbo gani? Maana unaweza ukasijue majina lakini nyimbo kwa unajua kwamba kwa mfano nyimbo
Yani nyimbo hizo ndio ambazo ni shida, kwa sababu hata yani kuweka tu akilini, nyimbo mimi nikisikia sielewi, ina cancel.
kwenye huu muziki wa singeli unajihisi unashika nafasi gani?
Mimi namba moja tu.
Namba moja.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo sasa na kwenye producer
Producer pia mimi namba moja.
Yeah.
Kwa hiyo sana kitu kingine nataka nifahamu kwamba ushirikiano vipi na wenzako upoje
Kiusanii kwenye producer.
kwenye producer na kiumsanii.
Kwenye producer ndo kama hivyo, ushirikiano upo. Na ndo maana mimi naweza nikaenda studio yote kwamba brother na kazi yangu hii hapa, au kuna kitu fulani sina, naweza nikaenda kwa sababu studio ni kuna vitu ambavyo vinakuwepo mule kwenye mashine. Kwa hiyo huenda kuna kitu fulani ambacho mimi sina, afu mtu fulani najua kuna nyimbo fulani kakitumia na kijua kabisa ndio hichi. Kwa hiyo naweza nikamfuata brother na kitu na shida kitu fulani, naweza nikachukua, au yeye da ndugu wangu Lizi na kitu fulani sina, mimi ninacho njoo chukue. Kwa hiyo ndio hivyo, na kazi kwamba ni uzuri wa kazi ni kwamba ushirikiano. Yaani usijeke kwamba ndo mimi ni mimi tu, hapana. Hiyo sio kazi.
Kuna wengine wanaamini kwamba Lizzy Boy ni mtu ambaye anajibana sana sauti yake. Hilo lina ukweli kiasi gani?
Hilo haina ukweli. Mimi sijibani sauti. Yeah, mimi sauti yangu ndio hivyo natural.
Yaani kwamba sauti yako ndio ipo kama hivyo.
Yaani mimi nikiimba ndio hivyo, yani sio kama sina najibana, sina nini kubana pua ile, hapana. Mimi sibani pua mzee.
Vipi unawaandikia watu nyimbo?
Nyimbo mimi naandika. Ila naamini watu kwamba walikuwa walijua hilo, hamna mtu ambaye amekuja kwenye, ila kama kwa mfano mtu amekuja studio, wengine sio wanakuja kuandikaga nyimbo studio, wanawasaidia pia. Ila sijaweka official kwamba anaandikia watu nyimbo. Yeah.
Ila kwa hapo ushawahi kuandikia watu nyimbo au bado hujawahi kuandikia?
Kwa hapa bado. Bado.
Msanii gani ambaye unahisi kwamba anajua kuimba yeye nikimwandikia mimi nahisi atafika mbali sana?
Wasingeli au Mungu pema.
Tajie kwenye singeli.
Ambao ninaweza nikaandikia nyimbo
Nyimbo zao zikafika mbali kutokana na uandishi wao. Unahisi kwamba nyimbo zao wanazoandika kuna vitu wanavikosa, ila nikiwaandikia mimi kitu fulani kitu fulani nahisi watafika mbali sana.
kwa dogo fulani anaitwa Bazo Talent. Jamaa anaweza sema ndio hivyo. Yeah.
Uandishi anafeli.
Yeah.
Mwingine
Da, haraka haraka na huyo tu.
ni huyo.
Yeah.
Ila akitokea nini unamwandikia kitu?
Mtu wote nakaribishwa kwamba mtu anatokea fresh tu.
Ndio.
Amwandikia kazi naenda.
Kwa hiyo unapenda kuambia nini watazamaji wa Quality, kwa sababu watu wengi wanakuamini na wanakutegemea na wanatamani kazi zako zitokee kila siku. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba uko busy na mambo mengi, unawakosesha watu burudani kwa sababu wanatamani na wao kusikia kazi zako mwenyewe ambazo unaziachia. Kwa hiyo sionekane tunapojuzi kazi za watu, kazi zako nazo zikawa zina delay. Vipi, unapenda kuwathibitishia nini hapa?
Mimi naweza nikaambia tu watazamaji wa Jaa Quality Online TV kwamba vitu vizuri havitaji haraka. Ya, hapo suni tu baada ya kukamilisha mjengo kuna kazi itakuja inaitwa Bifu. Kwa hiyo wakae tayari kuipokea. Kama mashabiki zangu naomba support yao. Hivyo yani.
Wewe mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Ngoma ambazo zimetoka. Ngoma zipo kama 4. Yeah.
Vipi mpango wa video unakuaje? Kwa sababu watu wengi nyimbo zinazowasogeza ni video. Wewe mpango wa video unakuaje?
Video project ipo ila imesimama kidogo kwa sababu ya mazingira mengine ya kikazi pia. Ila video ishaanza, haijakamilika bado, ikikamilika tutawapa taarifa.
Hakuna kitu kingine nasema kwamba kwenye mambo ya studio wewe kuna bosi ambaye anakusimamia, anaona na vitu kama hivyo, yani kwamba bosi ametia, amewekeza hela yake pale na ndio ikafunguliwa studio. Hilo ni kweli kiasi gani?
Haina ukweli wowote. Mimi sina boss, mzee bosi mwenyewe.
Hivi biashara hizi unapata pata wapi? Kwa sababu kuna wengine wanauza madawa kulevya nini, kuna wengine wewe biashara mpaka unapata hela ya kutengeneza studio hii imekuwa kwaje?
Da, biashara bwana mishemishe tu mjini. Yaani kama hivi watu wanavyokuja kurekodi ile ile hela na imeki, ikiapa na kule, ikiapa naika kwa ajili ya maendeleo. Yeah.
Kwa hiyo sasa watazamaji wa Quality wanataka wakusikie sauti yako live ukiimba. Umeelewa? Ili waamini kwamba hii sauti haibustiwi na nini zile, sio plug, sijui kufanyaje. Unaona? Sijui mambo ya Cubase, mambo mimi mambo haya siyajui, sio mtaalamu sana. Kwa hiyo utakao wathibitishia hapa kwamba una uwezo kiasi gani, ili kama mtu anatamani kuzisikiliza kazi zako apate vionjo vitamu ambavyo unataka kuviimba. Watazamaji wa Quality, uwezo wako wa kuimba na sauti yako. Shika uwanja wako hapo.
Yeah.
Na kama kweli litunze penzi langu mama, mimi nakupenda kweli, naumiza moyo wangu mama. Mijapo chinga tu umama, mwenzako chinga wa masasi newala. Naitwa Malava, kila siku nalilia mapenzi, kumbe mekapwa jamani. Ila kuwa nawe kwangu furaha, nalizika kwa shida njaa. Kuwa nawe kwangu furaha mama, na imani kwa shida njaa.
Hawafanani na, hawafanani, hawafanani na, sijaona, hawafanani na, hawafanani na, sina husda tamaa, nalizika nachopata fadhali zangu shida na raha, napambana nazo kazi yangu ya magari. Na kazi yangu mpiga debe, na kazi yangu mpiga debe. Demu wangu wa zamani leo namwita shemeji. Nilizani raha kumbe mabala, ona njia miba na viatu sijavaa. Nilizani raha kumbe mabala, ona njia miba na viatu sijavaa. Hivyo yani.
Kama kawaida bwana, unaimba hadi najisikia raha, yani natamani mpaka uliko uendelee, ila kwa sababu muda umetutupa mkono, umeelewa? Inatakiwa tu kwamba kama unataka usikilize ngoma zake kuzifuatilia, andika Lizzy Boy, umeelewa? Utazikuta ngoma zake zipo mitandaoni kote. Ukiandika Lizzy Boy utazikuta ngoma zake na utazisikiliza na utajua kwamba uwezo kiasi gani kama hujamsikiliza. Ila kwa waliomsikiliza wanajua kwamba huyu jamaa ni noma na umesikia sauti yake na mimi nimeamini. Bwana wewe ni noma sana, umetisha ile kinyama sana. Bwana, hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Bwana, nilikuwa naongea na Lizzy Boy, kwa jina lingine Lizzy Nation kwa upande wa producer, kwa upande wa uimbaji anaitwa Lizzy Boy. Bwana, kama unataka kufanya naye kazi, mtembelee studioni kwake, mnaona mfuatilie, mnaona utapata contact zake na utafanya naye kazi. Kama unahitaji collab, kama unahitaji kukuandikia, Lizzy Boy yuko tayari. Wewe unatakiwa usubscribe hapo hapo Jaa Quality ili mradi upate burudani zote. Bwana, Jaa Quality burudani zote humu, hii ni yetu sote. Bwana, shout sana kwa DJ Oche Mnyama aliyofanya nionekane pandezi hapa na kuchinja na kung'aa pandezi hapa. Bwana.